Wa kata ya Makuburi katika jimbo la Ubungo. Sasa nimewaita hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia sakata la kuondolewa au kuto kuondolewa au kilichotokea katika mchakato wa kumwondoa meya wa jiji la Dar es Salaam. Sasa naomba nianzie hapa kwamba katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam lenyewe kwanza, halmashauri ya manispaa ya jiji la Dar es Salaam linaundwa na halmashauri za wilaya au za manispaa tano ambazo ni Temeke, Kigamboni, Ubungo, Kinondoni na Ilala. Ndani ya hizo halmashauri tano za wilaya za manispaa ambazo sasa zina hadhi ya manispaa, kuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambalo lenyewe ni mamlaka tu ya jiji, lakini halina ardhi. Pale Karimjee ambapo jiji la Dar es Salaam lipo ni halmashauri ya manispaa ya Ilala. Hilo nikitaka kidogo muweze kulielewa vizuri. Lakini katika hizo manispaa tano zinazounda jiji la Dar es Salaam, kila manispaa inatoa madiwani watatu wanaoingia kwenye jiji la Dar es Salaam, na uteuzi, upatikanaji wake wa madiwani hao unafuata mlinganisho wa vyama vya siasa, yani uwiano wa vyama. Kwa hiyo jiji la Dar es Salaam, Kinondoni linatoa madiwani watatu, Ilala linatoa madiwani watatu, Ubungo inatoa madiwani watatu, Kigamboni inatoa madiwani watatu na Temeke inatoa madiwani watatu. Jumla yao wanakuwa 15. Hawa ndio wanaunda halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya hao madiwani watano, watatu wa nini 15, kuna mamea watano wanaotoka katika hizo halmashauri wanaingia kwenye jiji. Jumla yao wanakuwa 20. Kwenye wabunge, kanuni zetu zinasema, ambazo zilitoka hizo za mwaka 57 sijui na ngapi huko nyuma, kwamba zamani nyuma kidogo wabunge wote wa Dar es Salaam bila kujali wa viti maalum walikuwa wanaingia kwenye jiji. Hata wakati wa mwisho kabisa kwenye jiji la Dar es Salaam la mwaka 2010 2015, wakati wa utawala wa Didas Masaburi, madiwani wote, wabunge wote wa Dar es Salaam wote pamoja na viti maalum walikuwa wanaingia kwenye jiji la Dar es Salaam, kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini baada ya sisi kuingia, tukaambiwa kuna government notice inayowataka wabunge wa Dar es Salaam wa majimbo tu ndio waingie kwenye jiji, na sio wao wote, ni wawakilishi wao. Yaani miongoni mwetu sisi 10 tutafute wawakilishi watano wa kuingia kwenye jiji. Nataka nilizungumze hili kidogo ili lifahamike vizuri. Sasa tunawapataje? Tukatengeneza kikao cha kwanza kilifanyika ofisi ya Bunge Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa Dr. Ndungulile Faustin ambaye ndio mwenyekiti wa wabunge wa Dar es Salaam, tulimchagua. Tukafanya mkutano pale, tukakubaliana kwa nia njema ya kujenga kila halmashauri moja itoe mbunge mmoja kuwakilisha jiji la Dar es Salaam. Na utaratibu ilikuwa tufanye uchaguzi wa kuwapata hao wabunge watano. Tukasema tukifanya uchaguzi kwanza, Huo uwiano wa kila halmashauri kupata mwakilishi utakosekana, kwa sababu tutaenda kupiga kura kwa itikadi za vyama. Na wakati ule sisi watu wa Ukawa tulikuwa tuko sita, CCM walikuwa wanne. CCM alikuwepo Zungu, alikuwepo Ndungulile, alikuwepo Bona wa Ilala, alikuwepo na mbunge wa Mbagala. Sisi tulikuwa sita. Nilikuwepo mimi, mheshimiwa mimi Mnyika, Mdee, Waitara, Mtolea na huyu mbunge wa Kinondoni Mtulia. Kwa hiyo tukasema tukifanya uchaguzi maana yake nini? Maana yake nafasi zote tano tutachukua sisi. Na tulikuwa na mamlaka kabisa ya kuchukua kwa mujibu wa ile kanuni ilivyosema kwamba kachagueni wawakilishi wenu. Mimi nikawashawishi wenzangu, tukakubaliana na wenzangu, mimi pamoja na wenzangu tukakubaliana kwamba tufanye kila halmashauri moja itoe mwakilishi mmoja. Kwa hiyo Ilala ambayo ina madiwani, ina majimbo matatu, Ilala, Segerea na Ukonga, wakakubaliana kwamba Mheshimiwa Zungu ndio awakilishe halmashauri ya wilaya Ilala kuingia katika jiji la Dar es Salaam. Temeke ilikuwa na wabunge wawili, mbunge wa Temeke wa Kafu Ukawa na mbunge wa Mbagala wa CCM. Tukakubaliana kwamba kila chama, Chadema yenye wabunge wanne ichukue nafasi hizi mbili, CCM yenye wabunge wanne ichukue nafasi hizi mbili, Kafu yenye mbunge mmoja ichukue nafasi moja. Ndivyo tulivyokubaliana. Kwa hiyo tukakubaliana kama hivyo ndivyo. Mheshimiwa Mtolea hakuwepo kwenye hicho kikao, mbunge wa Temeke. Mheshimiwa Maulidi Mtulia, mbunge wa Kinondoni, akasema kwa kuwa mwenzangu Mtolea hapa hayupo, na kwa kuwa mimi nikichukua hiyo nafasi Mtolea anaweza asiridhike, mimi naomba nafasi ya Kafu apewe Mtolea. Sijui mimi nimeeleweka vizuri. Ilala kwa kuwa alikuwepo Bona, alikuwepo na Mheshimiwa Zungu, mkienda kupiga kura, yani hizo halmashauri zikapiga kura kutafuta mwakilishi wa wabunge, wakienda kupiga kura maana yake Waitara yuko peke yake hatashinda wakiamua kupiga kura. Lakini sisi tulikubaliana kwa principle za maslahi ya jiji la Dar es Salaam, wakamruhusu Mheshimiwa Zungu awakilishe manispaa ya Ilala. Kwa hiyo Ilala wakawa wameshapata mwakilishi wa kwanza ambaye ni nani? Zungu kwenye Temeke, kwenye Ilala. Lakini Kafu wakawa wameshampata mtu wao wa Temeke ambaye ni Mtolea. Kwa hiyo mbunge wa Mbagala automatically akawa amepoteza sifa ya kuingia kwenye jiji, na yeye mwenyewe kwa hiari yake akakubali kwamba yeye kwa kule Mbagala anamwachia, kwa kule Temeke anamwachia Mtolea, kwa sababu tukienda kwenye mfumo wa kupiga kura yeye hatashinda. Kwa hiyo wakakubaliana. Yaani mambo ya kukubaliana, nataka ili watu walielewe vizuri. Tulivyomaliza ikabaki issue ya Kinondoni na Ubungo. Kwa kuwa kanuni zetu zinasema mmoja lazima awe mwanamke, tulishauriwa kwamba, sidhani kama ni kanuni, lakini tulishauriwa kwamba katika hao watano jitahidini awepo angalau na mwanamke ku balance gender. Sasa tuna wanawake wawili, tuna mwanamke Mheshimiwa Bona wa Ilala wa Segerea na tuna Mheshimiwa Halima Mdee wa Kawe. Kwa kuwa Ilala nafasi yao wameshaipoteza, sisemi kuipoteza tafadhali, wameshampa Mheshimiwa Zungu. Kwa hiyo mwanamke aliyebaki ni nani? Mheshimiwa Mdee. Na kwa kuwa Mdee anatoka manispaa ya Kinondoni ambayo ina jimbo la Kinondoni na Kawe, na kwa kuwa mbunge wa Kinondoni Mheshimiwa Maulidi Mtulia nafasi yao ya Kafu wameshampa mtu atemeke, automatically mbunge wa anayewakilisha manispaa ya Kinondoni akawa Mheshimiwa Halima James Mdee. Yaani huu mchakato nilishiriki kikamilifu, kwa hiyo naufahamu vizuri. Tulivyotoka hapo ikabaki nafasi ya Ubungo ambayo ina majimbo mawili, Ubungo na Kibamba. Mimi na Mheshimiwa Mdee tukiwa kwenye kikao Tukasema kwa kuwa Mheshimiwa Mnyika ni naibu katibu mkuu wa chama taifa wakati ule, yuko bize na mambo ya chama, tumuache tusimuingize kwenye jiji, nafasi hii chukua wewe. Tukagawana zile nafasi 5 pale kwenye kikao kwa principle za kukubaliana, sio za kufanya uchaguzi. Kwa sababu tusema tukifanya uchaguzi tutaenda kugombana. Sisi tunakwenda kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwenda kujenga jiji ambalo halitakuwa na itikadi za vyama. Tungetaka itikadi za vyama, CCM wasingepata nafasi hata moja katika wale wabunge watano. Na wao wenyewe Zungu alikiri pale, alisema tukiamua kupiga kura hizi nafasi mtachukua nyinyi zote. Tukatoka hapo sisi watano tukaingia kwenye jiji, kwa hiyo jumla yetu tukawa 25. Sawa sawa, eh? Mtu wa 26 kwenye jiji ni meya wa jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu kwenye kanuni zetu za halmashauri zinasema hivi, mkutano wa kwanza wa jiji utawakutanisha madiwani wote waliochaguliwa na madiwani wa viti maalum na wabunge wa kuchaguliwa na wabunge wa viti maalum. Wote hao wanakuja kupiga kura ya kuchagua meya wa jiji la Dar es Salaam kwenye mkutano wa kwanza wa jiji. Meya wa jiji la Dar es Salaam anachaguliwa na huo mkutano mkubwa wa kwanza wa madiwani wote wa Dar es Salaam. Na alipigiwa kura na kina Tulia Ackson, kwa sababu Tulia Ackson wakati ule alikuwa diwani Kinondoni. Alipigiwa kura na mzee huyu alikuwa waziri wetu wa mambo ya nchi za nje, Dr. Mahiga. Alipigiwa kura na Mbarawa ambao tuliwapinga pinga hapo, mnakumbuka sakata la umea wa Kinondoni lilivyokuwa. Kwa hiyo wale wakachagua meya. Walivyomaliza kuchagua meya, wale wa madiwani wote wa jiji wakaondoka, wakaja wale madiwani 26 sasa hao niliowataja. Sasa meya wa jiji ni diwani yoyote kutoka halmashauri. Mtu yeyote ambaye anakuwa diwani anaweza kugombea umea. Lakini ili uwe naibu meya ni lazima utokane na wale madiwani 26 wanaounda jiji. Kwa hiyo sisi nafasi yetu kwenye Ukawa tukasema tunampa mtu wa kafu. Kwa hiyo tukamuomba meya wetu wa Ilala, wakati wa Ilala tunayo sisi, amteue ndugu Kafana, Mheshimiwa Kafana, aje kuwa diwani katika halmashauri ya jiji kutokea manispaa ya Ilala kwa nafasi za kafu, ili aweze tuje kumchagua kuwa naibu meya. Kwa hiyo madiwani wanaounda jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wao wako 26. Hawa ndio walinaitwa baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Katika hilo baraza la madiwani la halmashauri ya jiji la watu 26 wanaunda kamati mbalimbali za kuongoza halmashauri. Kamati ya fedha, kamati ya miundombinu, kamati ya huduma za jamii, kamati ya maadili mbalimbali kwa uwiano tofauti tofauti. Na mara nyingi nafasi hizo, kwa sababu sisi tulikuwa wengi, tulikuwa tunaongoza sisi. Sisi kwa hayo mambo ya kukubaliana tulimruhusu diwani wa CCM Mheshimiwa Songoro Mnyonge, diwani wa kata Mwananyamala kutoka manispaa ya Kinondoni, kuongoza kamati ya maadili. Ameongoza mara mbili. Mheshimiwa Abdalla Mtinika, diwani wa Mbagala kutoka manispaa ya Temeke, kuongoza kamati ya maadili mara mbili. Amini mara moja. Na kwa hiyo imekuwa hiyo, na tunampa meya, tunamwambia wewe ndio kiongozi wetu, hebu chagua mwenyekiti wa kamati ya maadili. Anasema Songoro Mnyonge ndio atakuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa sababu tulikuwa tunaendesha halmashauri kwa misingi kwamba tukiweka itikadi za vyama hatutaweza kwenda kusonga. Hawa watapinga, hawa watapinga, tutakuwa tunapingana kwa sababu ya mfumo wa vyama. Sasa hapo, hiyo hapo ndio historia ndogo kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Sasa nirudi kwenye jambo la msingi ambalo nilitaka kulizungumzia. Sasa baada ya madiwani wetu sisi kuwa wanaunga mkono juhudi, tukapungua, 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 tukapungua mpaka sasa hivi tuko 16 kwa 10. CCM wako 16, sisi tuko 10. Baada ya madiwani wengi wa kwetu Kupungua. Sasa mwaka huu, mwaka jana 2019, meya wa manispaa ya Temeke anaitwa Abdalla Chaurembo akafungua mashtaka dhidi ya meya wa jiji la Dar es Salaam akimtuhumu kwa makosa matano. Anaitwa Abdalla Chaurembo. Abdalla J Chaurembo. Mashtaka yake aliyofungua tarehe 5 Septemba 2019. Akamwandikia mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi wa jiji akamwandikia meya tarehe 9 mwezi wa 9 2019 akimtaka kuwasilisha utetezi dhidi ya tuhuma za kutaka kuondolewa madarakani katika nafasi yake ya meya wa jiji la Dar es Salaam. Barua hii hapa. Hii ni barua ya Spola Liana ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, na hii hapa ni barua ya meya ya Mheshimiwa Abdalla J Chaurembo kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Sasa katika barua hii kanuni zetu zinataka madiwani wa kuunga mkono hoja hii wawe zaidi ya 2/3 ya madiwani wote, au wawe 2/3 ya madiwani wote. 2/3 ya madiwani 26. Hiyo kuandika kwanza hiyo barua. 2/3 ya madiwani 26 ni kati ya 17 na 18. Kwa hiyo wao wakatumia 17. Katika orodha yao wakajiorodhesha madiwani wote wa CCM ambao ni 16, wakaongeza na diwani mmoja wa Kafu, samahani kidogo, wakaongeza na diwani mmoja wa Kafu Hii hapa Mariam Mtemvu, diwani wa viti maalum. Maabadi Sulemani Hoja, huyu ni diwani wa kata ya Bunazi, lakini ni meya wa Kigamboni. Ernest Mafimbo Ndambo, diwani wa kata ya Tungi. Songoro Mnyonge, diwani wa Mwananyamala. Amina A Yakubu, diwani wa viti maalum. Abdalla Chaurembo, diwani wa Charambe, kata ya Charambe. Zuhura Abdalla, diwani wa viti maalum. Omari S Kumbila Moto, meya wa Ilala. Rehema H Mayunga, diwani wa viti maalum. Benjamin Ndarichako, diwani wa Chang'ombe. Abdalla Mtinika, diwani wa Kibonde Maji nadhani. Mariam Lulida, diwani wa Mchafukoge. Musa Azzan Zungu, mbunge. Benjamin Sita, Faustin Ndugulile, Abdalla Ali Mtolea na Kasimu Mshamu. Kwa hiyo 17 akawa Kasimu Mshamu, diwani wa CUF wa kata ya Minazi Mirefu, ambayo zamani ilikuwa kata moja inaitwa Kiwalani, manispaa ya Ilala. Sasa kanuni zetu na yeye mwenyewe anazinukuu Abdalla Chaurembo kwenye barua yake kwa mkurugenzi wa jiji, anasema hivi ya tarehe 5. Anasema sisi wengine bwana, anasema maombi ya mkutano kwa ajili ya kujadili ajenda ya kumuondoa madarakani meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Kwa kuzingatia kanuni ya 7 mabano 1, 7 mabano 2 na 84 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zilizotolewa na tangazo la serikali namba 147 La tarehe 18 mwezi wa 9 2015, tunawasilisha kwako maombi ya mkutano tajwa hapo juu. Pamoja na maombi tumeambatanisha tuhuma zenye maelezo kamili ya kumwondoa madarakani meya, orodha ya wajumbe theluthi mbili walioomba kufanyika mkutano kwa mkutano. Theluthi mbili ni 17. Orodha ya wajumbe wa theluthi mbili waliomba kufanyika mkutano. Ni matumaini yangu kuwa ombi hili litazingatiwa kwa maslahi ya ustawi wa jiji la Dar es Salaam. Tunaomba kuwasilisha Abdalla J. Chaurembo kwa niaba ya madiwani wa jiji la Dar es Salaam. Barua hii hapa. Anazungumzia theluthi mbili ambayo ndio kanuni inavyotaja. Sasa Chaurembo anamtuhumu tuhuma ya kwanza, matumizi mabaya ya nafasi yake ya meya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, akimtuhumu kutumia nafasi yake kwa kuteua wajumbe wa kamati za kudumu za halmashauri pasipo kumshirikisha mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Akatoa maelezo ya tuhuma, ni marefu kidogo, naomba nisome summary tu. Namba mbili, ameteua baadhi ya wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi wasiostahili kuwa wajumbe wa kamati hii kinyume na kanuni ya 42 mabano 2 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji ya mwaka 2004, ambazo yeye anasema amevunja kanuni kwa kuwateua mamea wa halmashauri kuwa wajumbe wa meya wa halmashauri wa manispaa hizo tano nilizozitaja mwanzo kuwa wajumbe wa kamati ya fedha. Tuhuma ya tatu, anamtuhumu kutumia gari la halmashauri lililopangwa kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya meya ya jiji kwa matumizi yasiyo ya kiofisi katika nyakati tofauti kinyume na kiapo cha kukubali wadhifa wa udiwani, kanuni ya 72 ya kanuni za kudumu za jiji la Dar es Salaam. Tuhuma ya tatu, kushindwa kutekeleza majukumu yake. Ameshindwa kutumia kanuni ya kudumu ya fedha ya Dar es Salaam kuzuia fujo na kauli zenye kashfa katika mkutano wa halmashauri kinyume na kanuni ya 21 pamoja na kanuni ya 30 ya kanuni za kudumu za halmashauri ya jiji. Shtaka la nne ni, na akatoa mfano wa fujo zilizotokea mwaka 2016 katika uchaguzi wa naibu meya ambapo Mheshimiwa Boniface Yakubu na Bora Chaurembo walipigana ndani ya ukumbi wa mkutano. Anayeshtaki Chaurembo ndio anayesema yeye na Yakubu walipigana. Nataka muelewe hii sarakasi vizuri sana. Na shtaka la tano ni kushindwa kusimamia halmashauri ya jiji kwa kutotekeleza matumizi ya fedha ya shilingi bilioni 5.2 ya mauzo ya UDA. Hizi ndio tuhuma tano.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima.